Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Islamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu, kwa makusudio mazima ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena leo mnaniona tena najitokeza hadharani kabisa katika kuwakumbusha na kuwaweza kuelekeza namna gani mdahalo tunaoendelea baina ya Dr. Sulle, Seif Sulle pamoja na mwinjilisti Ndacha kutoka katika ardhi ya Kenya. Francis Ndacha ataingia katika ardhi ya Tanzania kuanzia tarehe 16. Tutakuwa na mkutano mkubwa kabisa katika uwanja ukumbi wa Sabasaba pale barabara ya Kilwa Road pale Mtoni kwa Azizi Ali, nyuma kidogo hapa baina ya jeshi hapa, ukitoka jeshi hapa unaingia viwanja vya Sabasaba. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Ndugu zangu, mkutano huu ni mkutano ambao ni mkubwa, haujawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza huu ndio tunafunga mwaka. Ndugu zangu, ni muda mrefu sana harakati hizi za mihadhara, watu wengi mlikuwa mkitulaumu kwa nini mihadhara haifanyiki, japo sisi tulikuwa tunaendelea kufanya, lakini ni kweli mihadhara ilikufa. Lakini kwa bahati nzuri kabisa wakongwe katika kazi ya dawa wanarudi katika kazi yao. Dr. Sulle anakuja tena upya, yani amezaliwa upya, anakuja na vitu vipya. Kwa hiyo tunawakaribisha tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 12. Mdahalo huu unaletwa kwa niaba ya wadhamini Waislamu. Kwa nini wadhamini Waislamu? Ndugu zangu, wengi huwa mnalaumu kwa nini hatufanye mihadhara, lakini kwamba watu wafadhili wa kufadhili kazi hii hawapo. Kwa hiyo tunachokiomba, tumeweka utaratibu wa kadi ambazo tutaingia nazo pale. Si kwamba ndio kiingilio, hapana. Tumeweka kadi kwa ajili ya kuchangia harakati za gharama. Kwa siku moja tu ule ukumbi, kabla ya mapambo, viti na vitu vingine, ule ukumbi hapo hujachukua umeme, hujachukua generator ambao liko mle mle ndani. Yaani ule ukumbi tu kwa siku ni milioni 2. Sasa ndugu zangu, kwa hali kama hii mihadhara tutafanya kweli? Kwa hiyo na ndio maana tumeandaa utaratibu wa watu 500. Kutakuwa na kadi 500, watu watachangia kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea. Lengo la kuchangia kadi hizi ni kwa ajili ya kuwezesha mkutano uweze kufanyika. Na nini ambacho tumekuandalia wewe ambaye utachukua kadi? Tulichokuandalia wewe ambaye utachukua kadi, lengo ni kwamba kila kadi itakuwa na namba ya siti yako ambayo utakaa. Kwa hiyo wale ambao watakuja kuingia tu ambao hawajachangia kadi watakuwa watasimama. Kwa hiyo tunaomba uwahi kadi yako sasa hivi mapema. Kadi zinapatikana. Kwa upande wa sisi Waislamu, kwanza sehemu ya awali kabisa ambayo kadi zinapatikana ni pale Ilala Bungoni, barabara mtaa ule wa Sharifu Shamba. Ukitoka katika ofisi ambayo ilikuwa zamani ya Dr. Mwaka, jengo kama la pili tu pale pale barabara, karibu na barabara kubwa hapa stendi ya Bungoni. Ofisi ya Dr. Sulle iko pale katika hospitali yake, kliniki yake pale. Kadi zinapatikana pale, ni kuanzia shilingi 20,000. Lakini tunaomba kama una zaidi ya hiyo changia. Lengo ni kuwezesha mkutano huu, na mkutano huu tutakapokuwa tumeufanikishwa kwa mazingira makubwa kabisa ya maandalizi kulingana na gharama zilizopo, pia ni harakati za katika kuandaa mikutano mingine katika mahali sehemu nyingine. Kwa hiyo tutafanya siku mbili. Kwa hiyo kadi yako ile utaitunza, utakapokuja itatiwa saini, utabaki nayo. Baada ya kubaki nayo, kesho utarudi nayo kadi yako, uendelee kukalia siti yako kama ulivyokalia. Kwa hiyo tumeuchukua ukumbi, gharama ni kubwa. Kwa hiyo kwa siku mbili tu ukumbi ni milioni 4. Kwa hiyo bado maandalizi mengine, kuna viti vyote tunalipia hivyo. Kwa hiyo watu wasiweke mashaka kwamba kwa nini tunaweka kiwango hiki cha ada, yani ile kadi kwa ajili ya watu kuingilia. Si kwamba tunawachangisha Waislamu, lakini ni kama sadaka, kwa sababu lengo ni kufanikisha mkutano huu, kwa sababu hatuwezi kufanya mikutano katika viwanja vya wazi kulingana na hali ya hewa, lazima tugharamie. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani aliyekuwa na maneno mazuri? Nani aliyekuwa na kauli bora zaidi ya yule anayeita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa nini? Na pia akafanya vitendo vizuri. Kwa miongoni mwa kujadiliana na vitendo vizuri, pia kuchangia ni katika vitendo vizuri, utafanikisha uwezekano wa kufanya mkutano huu kugharamia hizo gharama. Lakini Mwenyezi Mungu anasema pia pamoja na kufanya vitendo vizuri, unasema waqala innani minal muslimin, pia unasema hakika mimi ni Muislamu, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu, basi dhahiri linakuhusu. And who is better in speech than he who says, my Lord is Allah, and invite men to Allah Allah's Islamic monotheism and does righteous deed and say I am one of the Muslim. Na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kama wewe pia ni miongoni mwa Waislamu, tunaomba mkutano huu pia ukuhusu wewe uliopo Tanzania, uliopo nje ya nchi. Namba yetu ya kuchangia kwa hapa Tanzania ni 0710. Nisikilize vizuri, hiyo ni namba ya Tigo, 0710 400 300, namba ambayo ya kuchangia harakati hizi. Na kwa wale ambao watachangia wa nje ya mikoa kwamba anataka kununua kadi hiyo, atoe sadaka yake kupitia mtandao. Maana yake namba yetu hii ya kuchangia ni 0710 400 300, 0710 400 300. Jina litakalotoka hapo ni Sefu Sulle mwenyewe, lakini namba hiyo ukipiga simu nitapokea mimi. Lakini pia utakapotuma unaweza pia kuthibitisha kwamba umetuma pesa yako, message ukaniforwardia kupitia namba yangu ya WhatsApp 0714849463. Namba yangu ya WhatsApp, utakapokuwa umetuma pesa yako ili uthibitishe, tuma meseji yako. Tunaomba usifute message, tuma meseji yako kuthibitisha katika namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp ni 0714849463. Ukituma utathibitisha hapo. Kwa hiyo tutakutumia kadi yako kupitia njia ya mtandao, lakini utakapokuja tutakukabidhi kadi yako kwa namba maalum ambayo itaendana na sisi utakayokaa. Kwa hiyo tunawakaribisha. Lakini kwa upande wa Wakristo pia wataenda kuwasiliana na Jeff Masawe kwa namba hiyo ambayo tumeiweka hapo. Wasiliana kwa wale wa Kristo, wasiliana na Jeff Masawe ambaye huyu ndio msimamizi upande wa Pastor Ndacha kutoka ardhi ya Kenya. Kwa hiyo namba yake ni hiyo mnaoiona hapo. Lakini kwa kumalizia ni kwamba ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunachangia harakati? Leo watu wanachangia mipira, watu wanachangia miziki. Kwa nini kwenye dini tusichangie dini iweze kufikishwa, dawa iweze kufika? Unaona uchungu gani Muislamu? Na ni kwa nini siku zote huwa watu wanalaumu mihadhara imekufa? Kwa nini inakufa? Basi mjueni kwamba kila utakachokifanya kina gharama. Kuna kukodi vyombo pale, ukiachia kukodi kuna vifaa ambavyo vinahitajika, umeme unahitajika, jenereta ambayo ina mafuta ya kutosha na sio jenereta ya kawaida. Na ukumbi wetu ni full IC. Ukumbi wetu ni full IC. Kwa hiyo hakuna joto na pale gharama zote ziko juu yetu. Kwa hiyo kadi zipo hizo kwa ajili ya kutoa sadaka yako iweze kuwezesha mkutano ufanyike, ili tufanye na mikutano mingine. Kwa hiyo tunakuomba Muislamu, kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ujumbe wa Mwenyezi Mungu ufike, basi tunaomba uweze kuchangia kwa kununua kadi. Kiwango tulichoanza nacho ni shilingi 20,000 na kuendelea. Ukiwa na laki toa, ukiwa na milioni toa. Na hata kama atapatikana mdhamini ambaye anaweza akadhamini mkutano mzima akasema hapana, gharama zote nitatoa, basi tunamkaribisha pia. Namba yetu ndio hiyo ambayo ya kuchangia, na atakapokuwa ameituma pia aweze kuthibitisha kwa kutumia namba yangu ya WhatsApp, anitumie ile message iliyorudi ili niweze kuithibitisha, na pesa itafika kwa usalama wa kutosha kabisa kwa ajili ya Allah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema, anamwambia Mtume sawa sawa, bismillahir rahmanir rahim, qul hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man tab'an wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Say, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, this is my way, I invite unto Allah with sure knowledge, and glorifying and exalted be Allah above all that they associate as partner with him, and I am not of the mushrikun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil, kwamba hii ndio njia yangu. Njia gani? Ad'u ila Allah ala basira, kwamba ninalingania kwa Mwenyezi Mungu na waita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli. Ana wa man tabaan, mimi naifanya kazi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na yeye alikuwa anaifanya kazi hii, amepewa amri. Wa man tabaan, na wale wenye kunifuata wafanye kazi hii. Wa subhanallah, na ametakasika Mwenyezi Mungu.
Wama ana minal mushrikin, na mimi si katika washirikina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni amri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anatuambia katika Qur'an sura ya 16 aya 125, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa upole, kwa maneno mazuri, yani waite watu kwa hikima na kwa mawaidha mema, na ujadiliana nao kwa majadiliano yaliyokuwa mazuri, sio kwa kuwatukania imani zao wala dini yao. Maana kwa jinsi hii ya kutukana huwezi kumvuta mtu kuingia katika dini yao, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nani aliyepotea katika njia yake na nani aliyeongoka. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We are humble to welcome all of you to attend our meeting. So you are most welcome